Introducing mtoto wa Mwai Rege.
Zamani nilizani jina la kawaida tu, Mito ya Baraka, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Twende mwana wani.
Zamani nilizani ni mawazo ya mchungaji Mwakiborwa, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Ulikosea. Twende.
Nilipofika ndipo nikaelewa maana ya mito ya baraka. Maisha yangu yalipoanza badilika, nilielewa mito ya baraka.
Safi.
Watu wanainuliwa, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Waimbaji tumeombewa hapo, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Masanja anapatikana hapo, mito ya baraka.
Mimi huyo. Mito ya baraka.
Waambieni na wengine waje, mito ya baraka.
Waje. Mito ya baraka.
Wengi na watumishi wengi wa kanisa letu zuri wametokea. Yule mzee alihubiri na yeye alikuwa kijana, wengine hamjamuona huyo mzee, baba askofu wetu marehemu, hamjamuona. Mimi nilimuona nikiwa mdogo na yeye akiwa kijana. Sisi tulifikiri ni malaika ameshuka kutoka mbinguni, kumbe ni Msukuma kutoka Mwanza. Alikuwa anahubiri, anaruka mpaka pale pale anafika, akisema haleluya, yuko juu na akiteremka wote tuko chini. Ndipo nikaokoka. Amen, haleluya. Kwa hiyo mimi nikiangalia mwendo, kwa kweli ninatamani nimuone Bwana Yesu. Sitamani tena kurudi nyuma, sitamani tena kurudi nyuma, kwa sababu huyu Yesu ambaye ninamwamini na unamwamini yuaja. Hebu ng'ang'ania, shika sana ile pambio inasema, heri kung'ang'ania kwa Yesu usiache. Tuendelee kuimba hata Yesu aje. Lakini niseme na wewe maneno machache. Mchana wa leo nilitegemea kusema maneno mengi sana kwa ajili ya kuabudu, lakini muda wetu umetutupa mkono, ila naamini katika hali hiyo chache tutakwenda kuyasikia maneno ya uzima. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuabudu, tumejifunza kuabudu katika roho na tukakaa muda mwingi sana tukizungumzia kiongozi wa ibada, lakini leo natamani tuangalie neno hili kuabudu. Yesu Kristo anasema, mwanamke, saa ipo na saa imekwisha kuja ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kuabudu. Kuabudu ni nini? Tumekwisha kuabudu na bado tunaendelea kuabudu. Ni kitu gani tunafanya tunaposema kuabudu? Tendo hili la kuabudu linakuwaje ndani yako? Tendo hili la kuabudu unalielewaje wewe? Na nikikuuliza hivi, umeabudu? Jibu la haraka utasema umeabudu. Lakini je, ni kweli umeabudu? Umeabudu kama Yesu anavyodai? Kwa huyu mwanamke Msamaria anaposema waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho. Ndio maana nilianza na neno hilo msingi, kuabudu katika roho. Kuabudu ni hali ya moyo. Mwambie mwenzako, kuabudu ni hali ya moyo. Kuabudu ni hali ya moyo. Naomba utulie kwa muda mfupi huu tutakao kwenda kuangalia. Ninaomba uniwie radhi niseme mambo mawili kati ya mambo 9 yanayozungumzia kuabudu. Nizungumze tu mambo mawili tu, uniwie radhi ama uchukuliane nami. Ninaposema mambo 9 ninamaanisha nini? Nitakutajia ndio ujue ya kwamba kwa nini nasema niseme maneno mawili tu. Kuabudu ni neno ambalo tunaweza tukalieleza vizuri kwa mafafanuzi ya kina ili ujue kuabudu maana yake kwa kueleza kwa mambo yafuatayo, kwamba ibada ni lazima ujue kitu kinachoitwa ibada. Ibada ndilo neno la msingi ambalo tunapata kuabudu. Ibada, ndani ya hiyo ibada ndipo tunapata huko kuabudu, tunaabudu ndani ya ibada. Lakini wale ambao mlikuwa nami siku ya pili, Jumatatu na Jumanne, nilisema ibada Sasa hilo ni neno la kwanza, lakini neno la pili la kuabudu linaloweza kutuonyesha kwamba kuabudu ni nini ni kuangalia hilo asili ya kuabudu, asili ya kuabudu, asili. Neno la tatu ambalo linaweza kutusaidia kujua neno kuabudu, tulishalipitia kuabudu katika roho, na lingine la nne kuabudu katika kweli, hilo tulilipitia. Lakini leo hapa sasa hivi tutaanzia katika kipengele cha tano ambacho kinahusu kuabudu ni hisia. Hapo ndipo nataka tuzungumze leo sasa hivi, kuabudu ni hisia, na kisha twende tulione jambo la sita litakalotafsiri neno kuabudu, kwamba kwa maana ya kuabudu, tujue maana ya kuabudu. Hayo mawili ndio nimeomba tuzungumze, kuabudu ni hisia na maana ya kuabudu. Hayo mawili tutayashughulikia sasa hivi. Lakini la saba, kuabudu ni ujuzi. It is an experience. Worship, it is an experience. Ni ujuzi. Ujuzi ni lazima uwe na ujuzi wa kuabudu, lakini vile vile kuabudu kwa njia ya maombi. Na kwa hapo tunapata mambo mazito yanayotuonyesha kuabudu kwa njia ya maombi. Kisha jambo la yako 10, kisha jambo lingine ni kuabudu na kumcha Bwana. Huwezi ukatenganisha kuabudu na kumcha Bwana. Mwabuduo ni lazima atakuwa mcha Mungu. Mcha Mungu huabudu. Tungeliangalia huko kumcha Mungu ama kichwa cha Mungu kinahusianaje na huyu mtu kuabudu katika uhalisi. Na neno la 10 ambalo nilisahau kulisema ni kumcha Bwana kama mtindo wa maisha. Final ama mwishowe, kuabudu huko linakuwa jambo ambalo ni mtindo wa maisha yako, ulalapo, uamkapo, utembeapo, ufanyapo kazi zako, uwapo ofisini, uendeshapo gari lako, unapokuwa jikoni, unakuwa katika hali hiyo ya kuabudu kama mtindo wa maisha. Haleluya, haleluya. Lakini sasa tuanze kipengele hiki ambacho nimekuomba tukiangalie pamoja. Kuabudu ni hali ya moyo, ambayo nimesema kuabudu ni hisia. Tulisome neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka mlango ule wa 6, na tayari askofu amelipitia hili andiko hapa sasa hivi wakati tukitoa sadaka zetu. Sasa mimi nitalisoma kwa ajili ya kujifunza kuabudu. Kumbukumbu la Torati 6 mlango ule Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4 mpaka ule wa 9, na mwingine nitamwomba hapa wazee wangu unisomee Kutoka mlango wa 20, tutakapomaliza tu Kutoka mlango wa 20 mstari wa 3 mpaka ule wa 5. Nani atanisomea hapa? Mkae tayari, nikimaliza tu aanze huyo Kutoka 20 mstari wa 3 na wa 5. Mstari ule wa 4 katika Kumbukumbu la Torati mpaka ule wa 9, Biblia inasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Naomba mzee anisomee Kutoka mlango wa 20 mstari wa 3 alafu na wa 5. Karibu. Kutoka 20 mstari wa 3 mpaka wa 5.
Soma kitabu cha Kutoka 20 kuanzia mstari wa 3
Mpaka wa 5.
mpaka wa 5.
Ndio.
Kutoka 20 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 5. Usiwe na miungu mingine ila mimi, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao.
Asante. Naomba sasa turudi huku mbele. Kuabudu ni hali ya moyo. Ni hali ya moyo kwa namna gani? Tunayapata haya kutokana na maandiko ambayo ametusomea mzee wa kanisa, maneno ya Mungu kwa Israeli. Mungu anawaambia Israeli, usiwe na miungu mingine ila mimi. Unadhani Mungu anamaanisha nini anaposema usiwe na miungu mingine ila mimi? Ingawa baadaye mistari inayoendelea anaendelea kutafsiri mwenyewe. Hii ndiyo tafsiri, usiwe na miungu mingine ila mimi. Tafsiri yake ni kwamba usifanye sanamu wala mfano wake, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Moja kwa moja mahali hapo tunaona Mungu anawakataza Israeli wasimwabudu Mungu mwingine isipokuwa yeye. Wasimwabudu Mungu mwingine isipokuwa yeye. Anasema mimi ndiye Mungu niliyekutoa katika nchi ya utumwa kule Misri. Kwa hiyo usiabudu sanamu wala vitu vya kuchonga wala mfano wa kitu chochote namna hiyo usiabudu. Kwa kuwa kama mtaabudu, mimi ni Mungu mwenye wivu. Madai ya Mungu mahali hapa yanamtaka Muisraeli aabudu Mungu peke yake. Kwa maana akiabudu Mungu mwingine, Mungu anajieleza hisia zake. Nataka nikwambie kuna vitu ambavyo hukaa ndani ya moyo, na moja wapo ya vitu vinavyokaa ndani ya moyo ni wivu. Ndani ya moyo kuna vitu vingi vinakaa. Ndani ya moyo hukaa furaha, ndani ya moyo hukaa upendo, hizo ni hisia. Ndani ya moyo hukaa wivu, ndani ya moyo hukaa hasira, ndani ya moyo hukaa chuki. Na vyote hivi hufanya kazi katika mazingira tofauti tofauti. Naomba nipe sikio lako kwa sababu nitaenda haraka nimalize. Vyote hivi vinafanya kazi katika mazingira yake kwa wakati wake. Kwa hiyo Mungu katika moyo wake ana wivu, lakini vile vile katika moyo wa Mungu ana upendo, na vyote hivi vinafanya kazi kwa mazingira yake. Inapokuja katika swala la kumwabudu, Mungu anamwangalia mwanadamu. Je, ana Mungu mwingine anayemwabudu kando yangu? Ikiwa anaye, Mungu anasema ana wivu mkali. Sasa zile ni hisia kali. Hisia kali kwa maana gani? Hisia kali kwa maana zinadai wanadamu wote wamwabudu yeye. Sasa kama na yeye alivyo na hisia hizo za kutaka mwanadamu amwabudu yeye, ndivyo na wewe mwanadamu unapotakiwa kuwa na hisia kali za kumwabudu yeye. Ingawa wewe sasa si kwa wivu, wewe utamwabudu kwa upendo. Haleluya! Sioni mahali pengine ambapo unaweza kufanya tendo la kumwabudu Mungu isipokuwa ni katika kuabudu. Unaweza ukamwabudu Mungu kwa sadaka zako, unaweza ukamwabudu Mungu kwa kumtumikia, kwa kutoa muda wako. Vyote hivyo ni kuabudu. Unapokuja kutoa sadaka ni ibada, unaabudu kwa matoleo unayomtolea Mungu. Lakini Mungu anaangalia sana moyo unaomwabudu bila kujibakiza. Sasa ili usijibakize, umwabudu Mungu yeye peke yake, ni Zake kwa hisia kali. Haleluya, haleluya. Hisia kali tunazipata, hisia kali hizo tunazipata kwake yeye mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu yeye alipompenda mwanadamu, alipoona wanadamu, Biblia inasema alipoangalia ulimwengu aone kama kuna mtu amtafutaye, akaona hayupo hata mmoja, wote wamegeuka na kupotoka na kuzigeukia njia zao mbaya, kama kondoo ambao hawana mchungaji. Moyo wa Mungu ukajawa na uchungu, ukajawa na wivu, ukajawa na hasira juu ya dhambi ya mwanadamu. Lakini upande mwingine Mungu kwa lile pendo alilokuwa nalo, kabla wivu wake haujatula, kabla wivu wake haujatuangamiza, akaweka kitu kingine cha kuonyesha hisia zake. Ndipo tunasoma Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Huo ni upande wa pili wa upendo wa Mungu ambao tunasema ni upendo chanya. Lakini ukigeuka upande mwingine wa moyo wa Mungu ni mwenye wivu. Huo sasa ni upendo mkali ambao unaona wivu wakati wewe unamwacha Mungu, unafanya ibada kwa miungu, humwabudu sawa sawa, huzami ndani ya roho sawa sawa, anakuwa na wivu mkali. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Si muda mrefu sana, ama labda ni miezi 6 iliyopita, mke wangu alinishuhudia kitu kimoja ambacho kilikuwa ni cha siri sana. Unapenda nikuambia alivyonishuhudia? Unapenda nisema alivyonishuhudia? Pale Mwananyamala nina jirani yangu kama hapa na kwenye barabara ile kuu hiyo inayokwenda Kigogo hiyo, yaani tulivyo hatuko mbali. Akasema, baba, na unajua yule mzee ni Muislamu. Nikamwambia, akasema siku moja nilitoka sokoni, hapo sokoni. Sasa mimi nilikuwa nateremka na vitu nilivyonunua, yeye ndio anapandisha. Akamsimamisha mke wangu, akamwambia, wewe mama, najua mimi siku zote ningependa niwe rafiki. Mzee mkubwa, yani ana umri mkubwa kuliko mimi. Kwani dhambi inamwacha mzee? Dhambi haina mzee, dhambi ni dhambi, na ndio maana shetani yupo. Kama dhambi ni mzee, basi shetani ndio mzee zaidi, lakini hajawa mzee mpaka leo anachokoza watu na kuwasumbua. Kwa hiyo akasema, rafiki Sasa akamwambia, sawa baba, nashukuru, lakini unajua ili uwe rafiki na mimi ni lazima kwanza umpate rafiki yangu Yesu. Ukiwa na Yesu basi wewe utakuwa rafiki yangu. Haleluya, haleluya. Hiyo ni nzuri ama ni mbaya? Kwa hiyo nikasema, akaambia sasa niliposema hivyo, yule mzee akaanza kujikuna kuna, akaanza mimi ni unajua mimi ni Muislamu. Yani mimi rafiki yangu nambari 1 mzee ni Yesu. Sasa na wewe ukimpata rafiki yangu huyo Yesu, ndipo na wewe utakuwa rafiki yangu. Bila Yesu rafiki hakuna hapa. Haleluya. Niko pale kwenye wivu. Sasa tugeuze upande wa pili. Tuseme mke wangu kama asingeliokoka vizuri, sasa akaanza kuvutwa vutwa na yule baba. Si mnajua unaweza ukavutwa eh? Ama ninyi walokole sana hamvutwani, lakini kuna wenzenu wanavutwa, kama sio wewe wenzenu wanavutwa. Sasa tuseme angelivutwa vutwa. Sasa wakiwa katika harakati hizo, maana mambo huwa hayawezekani siku moja, anaweza kaenda siku mbili tatu, hata mwezi, hata mwaka. Hawa jamaa huwa hawaachii ving'ang'anizi. Hawa jamaa ving'ang'anizi. Ninyi akina mama hamjang'ang'aniwa nini? Mnang'ang'aniwaga. Semeni.